Mambo vipi mrembo?
Poa.
Samahani kidogo na samahani kwa kusimamisha njiani. Nikitazama hapa kwa mtaa, unajua mimi ni mwenyeji sana wa mtaa huu hapa, lakini nikitazama wewe kidogo unaonekana kama mgeni na sijawahi kuona kwenye mtaa wetu.
Ya, mimi ni mgeni.
Unatokea wapi?
Mtaa wa Kati.
Okay, da. Samahani, mimi kwa majina yangu naitwa James, sijajua mwenzangu naitwa nani.
Mimi naitwa Karen.
Okay, Karen. Una jina zuri.
Asante.
Una jina zuri kama uzuri wako.
Asante.
Kiukweli unajua nikutazama wewe ni mzuri. Nahisi wakati unatoka nyumbani umejiangalia kwenye kioo umeona uzuri wako. Unajua siku zote wanawake wazuri huwa wanalinga, lakini wewe hauna malingo. Eh? Mungu amekujalia vyote. La. Hey, samahani na nimekusimamisha hapa kwa sababu moja. Unajua toka nilivyokuwa natoka kule nilivyokuwa nakuangalia hapa, kiukweli nimetoka kuvutiwa na wewe. Yaani uhalisia nimetokea kukupenda.
Umenipenda mimi?
Yeah.
Utaniweza?
Sasa ukisema swala la kuweza, mrembo kama wewe nishinde kukuweza? Eh? Sasa nashindaje kukuweza?
Utanivumilia?
Yaani mimi ukisema lolote, kwa sababu wewe unajua hapa kuvaa, eh? Nitaenda kule nitatafuta hela utavaa. Yaani mimi siwezi kushindwa kufanya chochote kwa ajili yako. Sasa nifanye kwa ajili ya nani sasa? Unajua kiukweli wewe ni mzuri, unavutia. Yeah.
Lakini nilikuwa nakuuliza hivyo tu ni na maana. Uhalisia wangu, yani mimi utakavyo, yani tutakavyoishi utaniweza?
Yaani swala la kuishi mimi na wewe, oh, usiwaze kabisa. Yaani kuhusu swala la kuwaza, oh, usiwaze. Sikia, wewe ni mzuri. Na wewe sema tu kwamba umenikubalia, uone kama sikuwezi.
Da. Mimi shida. Ila ndio hivyo tu.
Kwa hiyo umenikubalia?
Yeah.
Ah, kia Mungu walai. Da. Sema ukweli, umenikubalia?
Kia Mungu.
Unajua kiukweli wewe ni mzuri. Na ngozi laini. Unajua nilikuwa nakumbuka kitu kimoja. Kama umenikubalia basi nikumbatie hata kidogo. Nahisi naweza nikajihisi kama moyo wangu kamsizika fulani hivi.
Kumbatia tu.
Nikumbatie tu. Mimi sikupendi. Yaani mpaka mimi nilikuwa nakwambia tu haki ya Mungu, mimi sikupendi. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe kabisa. Mimi sijakukosea chochote. Mimi sijakukosea kabisa kabisa, mimi sijawahi kukosea kabisa, mimi sijawahi kukosea mtu, sijawahi kugombana na mtu. Nakuomba.
Umeshinda kwenye shida na mbona sasa unanikimbia?
Sio mimi tu, yani labda dada tu umekosea. Mimi nikwambie ukweli, sio mimi, mimi sijakwambia nakupenda. Labda tu mimi
Mimi ndo nimeshakupenda.
Hamna, sio mimi. Sio mimi, yani umekosea. Mimi sijakwambia hivyo. Mimi sijakwambia kwamba nitakubaliana na wewe. Nilikuwa labda sijui kwa naota. Naomba nisamehe. Tena ni wewe. Ah! Walai, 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 walai. Ah!
Sawa kidogo naenda. Fanya unachofanya, nipo ndani na kusubiri.
Sasa mwanangu unakimbia kitu gani? Mwanangu wewe unakimbizwa kile ambacho kimenikimbiza mimi kule.
Sasa mimi najua kilichokukimbiza mwanangu.
Ah, sikia mwanangu. Mimi kule nilipotoka kule maskani jau.
Nakwambia mwanangu. Yaani mwanangu wewe jao. Yaani kama jina lako lilivyo wewe jamu afu na jamu kibao. Sikia nakwambia mwanangu, mimi nimekaa na kula mmea wangu mwanangu, afu dakika mwisho na tazation mimi nikajua tayari pila lishasogea mazingira hayo hapo, afu dakika mwisho sio kweli. Hayo maisha sio kweli rasta.
Sasa mwanangu wewe mtoto wa kiume unakuwa unakaza. Kwanza mimi mwenyewe umenishtua. Uko unamuona mtu anakuja anakimbia, jaribu kumuuliza. Kwanza mimi nikajua kwamba
Wewe nijaribu kuuliza wewe wakati kama hizo mwanangu ni nini, nijaribu kuuliza. Wanatokeaga wale wazee mwanangu, na kisha kutokeaga hawanaga moja kwenye mbili rasta yangu. Wewe mwenyewe unajua maisha yetu haya hapa. Afu ndio mimi nitulie nisikilizie miwani kwenye hamna rasta yangu.
Mwanangu, sikia mwanangu, achana na habari zako. Mwanangu mimi nimekutana na mdada kule. Nimemtongoza, nimempa saundi vizuri tu. Lakini cha ajabu, kila ninapopita tu ananifuata. Pale kwanza nilivyokuja kumkumbatia akajiachia. Yaani wewe usijue ile za wakina Saladini shwa anapotea mwanangu.
Unajua mwanangu wewe sasa hivi bangi imeweza kukupeleka. Kwa sababu wewe miuyusho. Bangi yenyewe umeanza kula juzi, hata mwezi hujamaliza mwanangu, mwaka wenyewe hujakata kwenye hiyo 10 na hiyo umekuja kuzila sasa hivi. Afu hiyo mislopa sio unayoleta. Sisi hatunaga cheche hizo rasta yangu.
Mwanangu hapa anavyokuelekeza sasa hivi hapa. Mimi nimetoka maskani muda huu. Nimefika pale mageto. Pale mjeni kule nimemkimbia, njiani tena nimemkimbia.
Nafika maskani mwanangu, eti ananiletea maji ya kunywa. Nakuja kucheki mwanangu ndio yule yule wa njiani. Oa, oa, oa.
Pigo zako hizo. Sasa sikia, kiza nikwambie rasta wangu, wewe unazingua. Alafu mimi nikwambie sasa kitu kimoja, kuna marasta kibao shapotea kwa kesi kama hiyo hiyo. Kwa sababu dakika ya mwisho ukiona kama ganja inakupeleka, ndumu inakupeleka, achana nayo. Sababu unaweza ukavuta bangi ukaanza kuona malulue kibao, na bangi ukiweza kuivuta ya hivyo mwanangu, inakupeleka vibaya, mwisho siku utaishia kuokota makopo una data mtaani. Alafu mimi dakika ya mwisho mimi nakukataa mwanao.
Mwanangu wewe unachukulia masiala. Unachukulia masiala.
Wewe ulikuwa una wenge.
Nisikilize mwanangu. Unajua mimi kilichonileta hapa ni hicho hicho kukuelekeza, lakini kitu kingine ambacho nahitaji, kama una kitu mwanangu nipatie kidogo mwanangu ni boost simu.
Sasa ndio hilo wenge. Hebu mwanangu hapa sasa fikiri mazingira mimi naweza nikatulia tena. Baba jao sasa hivi. Hapa cha msingi sikia sasa. Hayo mazingira hayo. Mimi hapa ishakuwa cheche. Afu kama unavyoona pale mwenyewe nimebwaga pale. Nimebwaga karibia kete nzima mwanangu, afu nilikuwa nimeanza steam zangu. Hizo dakika mwisho imeisha, mimi si mind.
Sasa mwanangu nataka kuacha mzigo. Eh?
Kwa nataka nirudi tena hapo.
Tufuate mzigo mwanangu.
Wewe nini wewe sikia. Show iko maskani, kavipi tuchimbe kwanza hapo mboi tukafanye mazingira tukapakisha, au sio?
Hapo itakuwa.
Hizo hapo.
Ah.
Usilete miisho yako, nitakuja kunyonya mate.